Ambayo inaitwa Chama Dispensary, Chama Dispensary ambayo inapatikana Mbagala. Kwa hiyo nimwaita hapa leo, kuna kitu kingine tena ameniongeza, amenitafutia ofisi.
Mm.
Amenitafutia ofisi sawa, kwamba hii ofisi amejitolea yeye kama mdau wa michezo katika kuisapoti nini, kumsapoti GB64 awe anapatikana sehemu fulani, sawa bwana, ili watu wanapomtafuta waweze kujua sawa kwamba GB64 anapatikana wapi. Kwa mimi nasema shukrani kwa bosi wangu, sawa, mmiliki wa Chama Dispensary ambayo inapatikana Mbagala, sawa, Mbagala za KM, unashuka za KM pale unaelekea mitaa ya Kingugi, ndipo inapopatikana dispensary hii.
Mm.
Na kikubwa, na yeye inatakiwa nyinyi kama mashabiki wangu na yeye na mashabiki wa Simba tuweze kumpa sapoti, sawa, ili aweze kufanya nini, kuendelea kwa moyo katika kusapoti michezo, sawa, hapa nchini kwetu Tanzania na barani Afrika kwa ujumla. Ni watu wachache ambao wanaojitolea vitu kama hivi, kwa sababu wewe fikiria kodi sehemu kama hii unalipa laki na mtu anakulipia kodi ya miezi 6, sawa, na anakununulia vifaa kama hivi mnavyoviona, kwamba anahitaji niwe na ofisi yangu, niwe na vifaa vyangu vya kufanya nini, vya kufanyia kazi katika kufanikisha nini, katika kufanikisha ndoto zangu. Kwa hiyo kikubwa namshukuru sana bosi wangu, na vile vile namshukuru tena bosi wangu mwingine Shigongo Construction Company ambaye ni vile vile ni miongoni mwa wadau ambao wanajitoa katika kumsapoti GB64. Kwa hiyo kikubwa cha kuwaita hapa ni kuangalia tu jinsi gani sawa mwenendo wa timu yetu ya Simba inavyoendelea. Jana tumecheza mechi katika uwanja wa Chamazi na kuemphasize mashabiki wa Simba kwa sababu inaonekana kama tumesusa kwenda uwanjani. Kinachotakiwa twende uwanjani tukamsusie, tukaisupport timu yetu, tusimsusie mtu. Twende uwanjani tukaisupport timu ili tuwape nguvu wachezaji wetu ili tuweze kumalizia mechi zetu zilizobaki, sawa, ili kuweza kupata kushika nafasi ya pili kwenda kucheza katika mashindano ya nini ya klabu bingwa. Lakini tunaposema tumesusa timu yetu inakuwa sio busara. Ni kikubwa tujitokeze viwanjani twende tukaisapoti timu yetu, na dalili zimeonekana takribani mechi tatu. Watu wa Simba tunakuwa kama tumesusa timu yetu. Siku zote baba mwenye nyumba asusi chakula kwenye nyumba yake, wala hawezi kuisusa nyumba yake hata kama litatokea tatizo la aina gani. Unachotakiwa ufuate taratibu za kusolve lile tatizo, lakini huwezi ukaisusa nini? Tukaisusa timu yetu, yani kutokana na hali inavyoendelea. Kikubwa tujitokeze twende tukaisapoti timu ili tuweze kupata mustakabali mzima wa jinsi gani tunaweza tukairekebisha timu yetu, kwa sababu mambo ni madogo madogo tu ambayo yaliyojitokeza mpaka kusababisha timu yetu sawa misimu takriban miwili mpaka mitatu hatuwezi kufanya vizuri. Lakini kususa sio suluhisho, yani tukisusa ni sawa sawa tumeichukua Simba yetu tumeenda tumeitupa jalalani. Lakini kikubwa, mechi ya jana timu imecheza vizuri, wachezaji wamejituma, sawa, na kocha naye vile vile amejituma, ameonekana na morali kubwa na wachezaji wake, sawa, ameweza kuwa-emphasize wachezaji wake na kuwa encourage ili waweze kuipambania timu. Kwa hiyo kikubwa mimi ninachokiomba kama mshabiki wa Simba na mwanachama wa Simba, basi wana Simba wenzangu tujitokeze kwa wingi kwenda kuisupport timu, especially mechi ya kesho kutwa. Mechi ya kesho kutwa tunaenda kucheza kwenye uwanja wa Chamazi, tunajua ni uwanja wa nini? Wa Azam. Lakini tunapojitokeza kwa wingi ndio tutakapoenda kuisupport timu yetu na kuipa nguvu, kwa sababu mechi ni ngumu na ndio mechi ya maamuzi. Kwa sababu katika mechi zote ambayo itakuwa mechi ya maamuzi itakayotoa mustakabali wetu ni mechi ya tarehe 9 ambayo itafanyika siku ya Alhamisi, Simba tutakapokutana na nani? Na Azam. Azam ni mwenyeji na yuko nyumbani kwake. Kwa hiyo sisi tutakapokosa kuonekana, maanake moja kwa moja tutampa uwenyeji rasmi nani? Azam. Lakini mimi ninachofahamu Simba, wherever we go, sawa, sisi tunaenda kuwa nini? Kuwa wenyeji kule. Kwa hiyo tunatakiwa tujitokeze kwa wingi ili kuweza kuisupport timu yetu. Na kitu kingine cha kuzungumzia ni ile hali ya harakati za usajili na propaganda zinazoendelea kwenye mitandao. Propaganda ni nyingi, kuna propaganda zinamhusu Chama, kuna propaganda zinamhusu Kibu Denis, kuna propaganda zinamhusu nani? Jose Luis Miquissone. Hawa wachezaji watatu, mimi kama mwanachama wa Simba na vile vile ni mshabiki wa Simba na mfia timu wa Simba, kwa sababu sisi wafia timu huwa mara nyingi hatuamini mpaka tuone, na tukiona huwa tunaendelea kubisha. Lakini kikubwa tukizungumzia mchezaji kama Clatous Chota Chama, ni mchezaji ambaye bado yuko katika haya piki, yuko katika piki iliyokuwa hali ya juu. Kwa hiyo kikubwa viongozi wetu wanatakiwa wafanye chini juu ili waweze kumbakisha Clatous Chota Chama, kwa sababu Tetesi zimekuwa nyingi kwenye mitandao, especially wa upande wa pili. Sasa hivi washaeneza propaganda kama kawaida yao, huwa wana tabia sawa ya kumsajili Chama kila msimu unapofika wa usajili, iwe dirisha kubwa au dirisha dogo, alafu mwisho wa siku wanamleta kwa mkopo kwetu, ligi inapoanza anakuja kuichezea Simba na kuitumikia nini klabu ya Simba. Lakini tunachoomba viongozi wetu, sawa, siku zote ngoma ikivuma sana huwa mara nyingi inapasuka na lisemwalo linaonekana lipo. Kwa hiyo tetesi zimekuwa nyingi. Kwa hiyo tunaomba Afrika, mpira wa Afrika sasa hivi umebadilika sana. Umeelewa bwana, tunatakiwa tuendane na kasi ya mpira wa nini wa Afrika, the way ulivyofanya nini ulivyobadilika. Simba sasa hivi ni nafasi ya 5, inashika mpaka nafasi ya 7. Kwa hiyo vile vile klabu yetu imechange na wachezaji wanaoletwa basi waendane na nini na hadhi yetu. Usije ukatuletea wachezaji kama wa kipindi cha nyuma ambao timu labda inashika nafasi ya 20 au nafasi ya ngapi. Kwa hiyo tufanye sajili zilizokuwa bora ili kuweza kuifanya Simba na kuirudisha Simba iliyokuwa imara na Simba iliyokuwa nini iliyokuwa bora. Kingine cha kusisitizia TFF, ligi inaelekea ukingoni. Kuna mambo mengi yamejitokeza, kuna mapungufu ya aina mbalimbali, especially kwa marefari wetu. Marefa wetu wanakuwa na mapungufu makubwa, wana mapungufu mengi, na that's why unakuta mpaka kwenye AFCON hatuna hata mshika kibendera, yani linesman hatuna. Kwa sababu gani? Kwa sababu marefa wetu wanakuwa wanachezesha mpira kwa mazoea. Sasa kikubwa TFF wanatakiwa wadili nao marefari, kama kozi zimekuwa chache basi wawekee kozi za flash zile za aina mbalimbali ili kuweza kuwajenga katika nini, katika kitaaluma, ili waweze kuitumikia nini, kuitumikia ligi yetu na kuchezesha mechi katika nini, katika ustahiki ule unaotakiwa. Kwa mfano kama refari wa jana, sawa, mpira umepigwa, umeenda umegonga besela, sawa, umegongea ndani, lakini mwisho wa siku refari anasema kwamba lile sio nini, sio goli, lakini huwezi kumlaumu kwa sababu ile inaitwa instantaneous nini action, ni action ambayo inatokea papo kwa papo. Kwa hiyo refari alikuwa mbali, kwa hiyo huwezi kumlaumu, lakini vitu vingine vyote vidogo vidogo, hizo offside, kadi, mara leo mtu anapewa kadi, mfano mechi ya Coast na nani na Yanga, yule nani Shoma Lelawi anapewa kadi nyekundu, sawa, mwisho wa siku Yanga wanakuja baadaye wanapata matokeo, Coast wanabakia 9, wanazidiwa, Yanga anapata matokeo. Siku ya pili tunashangaa kamati ya masaa 72 inakaa inaamuru kwamba ile kadi imefanya nini, imefutwa. Mechi na Prison vile vile, sawa, mchezaji sawa amefanyiwa faulo ndani ya penalty box, baada wapewe penalty, wamenyimwa penalty na hatimaye akapewa nini, akapewa red card yule mchezaji, akiambiwa kwamba alikuwa amefanya nini, alikuwa amejiangusha, amemrubuni refa, lakini mwisho wa siku, siku ya pili kadi nayo ikawa imefutwa. Lakini je, mwisho wa siku hizi kadi zikishafutwa timu inanufaika na nini? Matokeo yake, matokeo yanabakia vile vile, lakini mwisho wa siku timu inakuwa imepoteza nini? Imepoteza pointi zake. Mapungufu mengine ni swala la hao wadhamini wanaodhamini vilabu vyetu. Mdhamini mmoja isitokee akadhamini vilabu zaidi ya 5. Hii inakuwa inaleta sintofahamu. Kwa hiyo ni swala nao vile vile tushalizungumzia na TFF wanatakiwa walifanyie nini? Walifanyie kazi ili ligi yetu iendane na thamani iliyopewa na nini na CAF katika nini, katika renki kwamba inashika nafasi ya ngapi? Nafasi ya 5. Mimi yangu ndo hayo kwa siku ya leo.